Mambo vipi, karibu tena katika channel hii ya FEABOY. Video hii nairekodi kwa ajili ya wanafunzi waliomaliza kidato cha sita mwaka huu 2025 ambao wanafanya application za mkopo wa elimu ya chuo kikuu. Sasa kuna kipengele moja cha NaPA reference number wakati unapojaza fomu ile ya unapojaza fomu ya mkopo kule kwa kipengele cha NaPA reference number. Sasa namna ya kuweza kupata NaPA reference number nitaielezea vizuri, na usikilize video hii mwanzo hadi mwisho, maana wengi wanakuwa wanakosea sehemu ndogo sana. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuweza kutembelea katika ofisi za mtendaji wa mtaa. Usiende katika ofisi ya mtendaji ya mwenyekiti wa kitongoji. Hapana, nenda katika ofisi ya mtendaji wa mtaa. Nenda katika ofisi ya mtendaji. Utakapofika pale, mwambie mtendaji akusajili katika anwani ya makazi, na hakikisha wakati unasajili unatumia namba zako za NIDA pamoja na namba za simu. Lakini pia utajaza taarifa zako kama kuweka passport pamoja na taarifa zingine kama namba ya nyumba, zote zitaingizwa katika mfumo. Lakini pia hakikisha unamsajili au anasajiliwa baba yako, anasajiliwa baba, anasajiliwa na mama kwa kutumia namba zao za NIDA pamoja na namba zao za simu. Na utakapokuwa umekamilisha kufanya usajili wako pale, ukishakamilisha kufanya usajili, unachotakiwa sasa kufanya ni kuja moja kwa moja katika utakuja katika Play Store, utadownload application hii ya NAPA. Utaingia Play Store katika simu yako, utaenda katika sehemu hii ya Play Store. Then baada ya kuingia katika sehemu ya Play Store, utakuja utasearch hapa, utasearch NAPA, andika NAPA. Utakapo search NAPA itakuja application hii ya NAPA kama jinsi unavyoiona. Sasa kwa vile ni mara yako ya kwanza kuiona, unachotakiwa kufanya ni kuinstall kwanza application hiyo, ila mimi tayari nimesha install, kwa mimi nitaifungua. Na nikishaifungua application hii sasa, hapo tayari unakuwa umeshasajili kwa mtendaji, umeshasajiliwa namba zako za simu na baba yako umemsajili pamoja na mama yako umemsajili, kwa sababu NaPA reference number inahitajika ya mwanafunzi, ya baba pamoja na ya mama. Baada ya hapo utakuja moja kwa moja katika sehemu hii ya jihudumie, na ukishaingia katika sehemu ya jihudumie utakuja kwenye sehemu hii ya barua ya utambulisho, utabonyeza hapa, then utabonyeza kwenye omba barua ya utambulisho, alafu utabonyeza endelea. Na baada ya hapo utakuja kwenye sehemu hii ya namba ya simu. Sasa hakikisha unaweka namba ya simu ambayo tayari unaweka namba ya simu ambayo tayari imeshasajiliwa. Namba yako uliyoenda kujisajili nayo hakikisha unaingiza hapa. Utaingiza namba zako. Baada ya kuingiza namba zako hapo, let's say this one, hii naiweka kama mfano tu, lakini hii namba haijasajiliwa. Sasa utaingiza namba yako namna hii, alafu utabonyeza tafuta. Sasa kama tayari namba yako umeshaisajili, utaweza kuona taarifa yako hapa. Hapa itakuja taarifa yako hapa. Itakapokuja taarifa yako hapa, kama ni wewe basi uta accept, utabonyeza katika taarifa yako pale, na ukisha accept pale, ukibonyeza pale itafunguka sehemu, utaulizwa kwa nini unaomba barua ya utambulisho. Utajaza ni kwa sababu ya mkopo wa bodi ya mikopo, kuomba mkopo wa bodi ya mikopo. Then itafunguka sehemu, utatuma maombi ya barua, utatuma maombi ya barua. Ukishatuma maombi ya barua, kuna namba ambayo utapewa, ni kumbukumbu namba. Sasa ile namba utaitumia, nitakuonyesha mfano wake hapo, nitakuonyesha huo mfano wa nitakuonyesha mfano wa hiyo kumbukumbu namba jinsi inavyoonekana, nitakuonyesha hapo. Sasa mfano wake ni huu hapa, ngoja niweze kuichukua hapa. Sasa utakuja kwenye sehemu ya fuatilia barua, then ukishakuja kwenye fuatilia barua utaingiza zile kumbukumbu namba ambazo nimekuambia pale. Utaweza kuziweka pale hizo kumbukumbu namba ambazo nimekutajia, utaziingiza kumbukumbu namba zako hapa. Ukishaweka hizo kumbukumbu namba hapa, utaweza kujaza mfano labda ni hii.
Search. Ukisearch utaweza kuona jina lako, utahakikisha jina ni la kwako kweli, anwani yako utaweza kuiona na utaambiwa barua yako imepokelewa. Kwa utasubiri utambulisho wa barua, na baada ya barua kuja hiyo kumbukumbu namba ndo namba ya reference number. Kumbukumbu namba itakao kuja kwenye barua, ambao pia mfano wa barua nitakuonyesha hapa, na hiyo ndo inakuwa namba ya NaPA reference number ambao unatakiwa ukaijaze katika barua yako, katika fomu yako ya mkopo kule, na utafuata hatua hiyo hiyo pia kwa baba na kwa mama ili uweze kukamilisha zote. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, tafadhali subscribe, like, share video hii ili na wengine waweze kujua namna ya kuweza kupata hii NAPA kwa urahisi. Asanteni na karibuni.